Heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, naomba utuongoze kupokea mwili wa mpendwa wetu.
Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishi na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, nami nitamwona nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Twende. Hiyo nisaidia kwangu. Hatukuja na kitu duniani. Tazamia. Yeah. Tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Bwana asifiwe. Amani ya Yesu. Awali ya yote, yafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kukutana mahali hapa, ikiwa ni hatua katika safari ya kumwaga kiongozi wetu, baba yetu, mlezi wetu, muumini mwenzetu, rafiki yetu, Job Yustino Ndugai. Familia ya Ndugai endelea kuwasili hapa Dodoma kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu unatupa hisia kuwa hatupo wapweke na kuwa jambo hili ni letu sote kwa pamoja. Familia inapenda kutoa salamu za shukrani na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia salamu kwa viongozi kuanzia ngazi tofauti za vijiji, za wilaya, mkoa na hata ngazi ya taifa. Ujio wenu unatupa faraja katika hiki kipindi kigumu. Tunashukuru watumishi wote waliotoa ushirikiano ili kufanikisha shughuli hizi. Mungu awazidishie ufanisi katika utumishi wenu. Tunashukuru viongozi wa dini kwa maombi na nasaha zenu, kwani ni nyakati kama hizi ambapo tunasisitizwa kushikilia sana imani na kuto kutetereka. Familia inatoa shukrani pia kwa wananchi wa jimbo la Kongwa, wamekuwa wakishirikiana na baba toka alipotangaza nia katika chaguzi za bunge miaka 25 iliyopita. Imani mliyoonyesha kwa kiongozi huyu inathibitisha dhamira ya Wanakongwa kwenye maendeleo na ujenzi wa Tanzania yetu. Ni vigumu kushukuru kila mmoja, hivyo kwa niaba ya familia tunawashukuru sana sana kwa moyo wa upendo mlioonyesha kwetu. Mungu awabariki sana kwa hili, na tuna imani kuwa yupo pamoja nasi hata sasa. Asanteni sana.
Asante Yustino Job Ndugai. Huyu ni mtoto wa pili wa hayati Job Ndugai. Tunakushukuru kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni salamu za rambirambi kutoka kwa baadhi ya viongozi, na kwa unyenyekevu mkubwa ni waombe taupata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi ziwe fupi. Kwa kuanza, nimkaribishe mwenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, karibu uweze kutoa salamu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ambao mmeongozana hapo, wapendwa wafiwa leo tukiongozwa na dada yetu Fatuma Maganga, askofu wa Anglican aliyotuongozea ibada, Askofu Dr. Chilongani, pamoja na waombolezaji wote. Mheshimiwa, nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi leo ya kusherekea miaka 65 ya hayati Job Agustino Ndugai ambaye tumeishi naye kwa kipindi chote cha miaka 65. Mungu apewe sifa nyingi. Najua tunayo mengi ya kumkumbuka kwa miaka hii, lakini kipekee nianze kutoa pole sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania kupitia muhimili huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitoe pole nyingi kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza mtangulizi wake, ambapo najua Bunge la Jamhuri litaendelea kutunza historia hii katika historia yote ya maisha ya bunge letu.